Pupils at Kwa Mutavi Primary School in Makueni constituency are glaring at health and safety hazards owing to the school's poor infrastructure. It is reported that the school's lavatory facilities are in deplorable and unhygienic state in what appears to be a prolonged neglect by authorities. Several parents have expressed their frustrations, calling for urgent intervention from both the school's administration and their member of parliament. The school is said to have received its last batch of the Constituency Development Fund in 2018 under the former legislator.
Kuna madarasa mengine ambayo kuta zao zimebomoka kiasi ya kwamba mwalimu akiwa ndani tunamwangalia, tunamuona, tukipita watoto hata hawaconcentrate na masomo, wanatuangalia huko nje tunapopita.
Na hata wazazi wakiwa nyumbani wanakuanga wako comfortable, sababu ile choo inaweza anguka 10 time, kwa maana haikujengwa na ile njia inafaa. Na kuna nyeshanga, mvua ikinyesha na watoto wanaweza kuja wakati wanaenda kumbe choo kusherekea, inaweza anguka hata ilete madhara ya kifo. Kwa hivyo ningeomba county na wale wanahusika kama MCA, MP waangalie maneno ya hii shule, kwa maana mimi kulingana na mimi hii shule ndio shule iko chini.
Kwanza kwa development sites of CDF haijaingia tangu kitambo, wakati wa maanzo ndio iliingia pesa kidogo, almost around 300 250,000, na ikafanya renovation darasa ziko hapa nyuma yangu. Sasa hivi kutoka wakati huo mpaka saizi hakuna hata hela yoyote imeshaingia. Pesa iliingia kidogo ni ya capitation, angalau tumejenga shule darasa moja la YSS pale nyuma bado haijaisha. Ile ingine ni pesa ya kipil. Ukiangalia mambo ya fuel. Hata saizi tulikuwa tunafanya wazazi tukae chini tuangalie ama tunaweza jenga moja ya dharura.